Ikiwa leo ni Aprili 21 mwaka wa 2024, ninakusalimu kwa jina lipitalo majina yote, ili sio jina la mtu awaye yote bali ni jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Ninakualika katika mfululizo wa masomo ya Kesha la Asubuhi. Kabla tujalianza somo letu asubuhi ya leo, hebu tuombe. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe. Ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Utupe leo riziki yetu, utusamehe deni zetu kama sisi nasi tuwasamehevyo wadeni wetu. Usitutie majaribuni, bali utuokoe na yule muovu. Kwa kuwa ufalme ni wako, na nguvu na utukufu hata milele. Amina. Somo la leo linasema kuichukia dhambi. Imejengeka katika kitabu cha waraka wa Paulo kwa Waebrania sura ya kwanza na ile aya 9. Neno la Mungu linasema, umependa haki, umechukia maasi. Kwa hiyo Mungu, Mungu wako amekutia mafuta, mafuta ya shangwe kupita wenzio. Wakati katika uongofu mwenye dhambi anapopata amani na Mungu kupitia damu ya upatanisho, maisha ya Kikristo ndipo tu yanakuwa yameanza. Neema ambayo Kristo anaiweka ndani ya nafsi inajenga ndani ya mwanadamu uadui dhidi ya shetani. Pasipo neema hii ibadilishayo na uwezo wa kufanya upya, mwanadamu angeendelea katika utumwa wa shetani, mtumishi aliye tayari kufanya agizo lake. Lakini kanuni mpya nafsini inazua pambano mahali ambapo hadi sasa kulikuwa na amani. Nguvu anazotoa Kristo humwezesha mwanadamu kumpinga shetani dhalimu na mnyang'anyi. Yeyote anayeonekana kuchukia sana dhambi badala ya kuipenda, yeyote anayepinga na kuzishinda tamaa zile ambazo zimetawala ndani yake, anaonesha utendaji wa kanuni kutoka juu kabisa. Kufuatisha ulimwengu na kuwa na maafikiano na Kristo haviwezi kwenda pamoja. Hekima ya ulimwengu na mazoea ya ulimwengu huondoa hali ya kiroho kutoka moyoni na maishani. Kufuatisha namna ya dunia humaanisha kufanana na ulimwengu katika kufikia viwango vya ulimwengu. Hakuna mtu anayeweza kuutumikia ulimwengu na kumtumikia Yesu kwa wakati mmoja. Kuna uadui usioweza kuvunjwa kati ya Kristo na ulimwengu. Ni wangapi wanaweza kusema, nimekufa kwa ulimwengu na uhai nilio nao sasa ni kwa imani katika mwana wa Mungu? Ingawa wale wanaotuzunguka wanaweza kuwa wabatilifu na kujishughulisha na kutafuta anasa na upumbavu, mazungumzo yetu ni yale ya mbinguni ambako tunamtazamia Mwokozi. Nafsi inamtafuta Mungu kwa ajili ya msamaha na amani, haki na utakatifu wa kweli. Kuzungumza na Mungu na kutafakari sana kuhusu mambo ya juu hugeuza nafsi kufikia mfano wa Yesu Kristo. Ruhusu moyo wako ulainishwe na kuyeyushwa chini ya mvuto wa Mungu, wa Roho wa Mungu. Haupaswi kabisa kujizungumzia wewe mwenyewe, maana hili halitamuimarisha mtu yeyote. Mzungumzie Yesu na uache ubinafsi uondoke. Uruhusu udidimizwe chini ya Kristo. Mpendwa mfuatiliaji wa mfululizo wa masomo haya Kesha la Asubuhi, hii ni Aprili 21 mwaka wa 2024. Mada inasema kuichukia dhambi. Hebu katika mazungumzo yako zungumza habari za Yesu na sio habari zako. Alafu acha ubinafsi uondoke, uruhusu huu ubinafsi udidimizwe kabisa chini ya Kristo. Neema ya Bwana wetu idumu kuwa nawe sasa na hata milele. Amina.